Kilio cha shida ya maji kimetawala katika maeneo mengi jijini Dar es Salaam. Akina mama wamekuwa wakiteseka usiku na mchana katika kuhakikisha wanaipata bidhaa hiyo adimu katika kuyaendesha maisha yao ya kila siku. Shimo hili mnaloliona hapa ni kisima cha maji ambacho kinahudumia nyumba zipatazo 20 za mtaa wa Half London, Goba Tegeta A jijini Dar es Salaam. Maji yenyewe yanayopatikana hapa si salama, ni machafu, lakini kutokana na ugumu wa upatikanaji wa huduma hiyo ndio hayo yanatumiwa na baadhi ya wakazi wa eneo hilo katika kunywa, kuoga, kufulia na kupikia. Kilio cha wananchi wa eneo hili ni kuiomba serikali yao sikivu kuharakisha mradi wa maji ulioanza ili kuondoa adha hiyo kama wanavyoeleza.
Hapa Tegeta A tuna uhaba wa maji sana mkubwa. Mheshimiwa Rais tusaidie. Hali ya sasa iliyokuwepo ni tete mno. Haya maji sio kunywa binadamu, ya kukaa hapa saa 8 kutoka nyumbani saa 8 saa 7, hii sio hali. Mandoo ni mengi, watoto ndo kama hivi bado hawajanywa uji, bado tunasubiria maji. Bila maji hatuwezi kupika, hatuwezi kuosha vyombo wala kufanya chochote nyumbani. Mabomba ndio tunafanya tunayaona yanatengenezwa, lakini hatuoni kasi yake zaidi inayotengenezwa. Kwa hiyo maji tunazidi kuteketea sana. Hayo maji tunatengeneza kupikia ndo kama hivi tunasubiria. Tunatoka nyumbani saa 7, saa 8. Tuna watoto wadogo mno. Tunatafuta mboga, bado wanaume bado hawajala nyumbani. Tuna maisha magumu. Tunaomba msaada Mheshimiwa Rais.
Kwa majina naitwa Mama Alfani almaarufu Mama Kamuzu. Hapa Tegeta A, mtaa wa London. Tuna shida ya maji. Wanawake wa Tegeta A tuna shida ya maji. Kama hivi mnavyoona maji, yani mtu hata ukianywa unaangalia mara mbili. Kweli shida ya maji, lakini ndo kama hivyo unavyoona. Mandoo ndo kama hivi, watu tunakaa tunasubiri maji toka saa 11, saa 10, watoto hata kula mpaka saizi hawajala. Wanashindia maziwa tu kunyonya.
Naitwa Cheka Omari, natokea Tegeta A. Kama kero ya maji kama hivi jinsi mnaiona na nchi. Saa 10 tunaamka, lakini bado tu kero ya maji kama hivi unaiona. Atuondoke, yani hapa tunasubiria maji. Kama watoto kama hivi wanalia. Bila maji hapa hatuwezi kupika nyumbani. Kwa hiyo tusubiri maji tukapike. Siku nyingine kama hivi ukienda nyumbani unaambiwa wewe umechelewa, sio bure kwa kisimani. Maji kama kero ya maji kama hivi tunaiona kama hivi.
Kwa majina yangu naitwa Silvia. Kero yetu maji hapa, kama mnavyotuona tunateseka, tunahangaika, tulali usiku, tunahangaika maji kama hivyo, tunaamka saa 9, saa 10, tunatafuta maji kama hivi mnavyotuona hapa, ndoo zimekaa zinasubiria maji hivyo tu yani. Tunaomba utusaidie kwa kweli mama.
Naitwa Mama Musa, natokea mtaa wa Tegeta. Kero yetu kubwa ni ya maji. Maji ndo haya tunayohangaikia, tunaamka saa 6 za usiku, saa 7 hatulali.
Kwa jina naitwa Rahma Msham Mandwanga. Maji ndo kama hivi naona hapa kugombania tu, tunapigana visimani. Kwa hiyo tunaomba Mama Samia tusaidie.
Umbea mwingi.
Hata hivyo, kuna uwezekano wa kisima hicho kutoweka wakati wote kutokana na mmiliki wa eneo hilo kuanza ujenzi wa nyumba, jambo ambalo linaweza kuongeza ukubwa wa tatizo maradufu. Sheko TV ilifanya uchunguzi na kubaini kwamba katika eneo hilo tayari mabomba yameshaanza kupitishwa na imebaki sehemu chache, kiasi kwamba kuna uwezekano mkubwa maji safi yakapatikana ndani ya kipindi kifupi kijacho, hasa kutokana na spidi ya serikali katika kuharakisha maendeleo kwa wananchi wake. Hii ni Sheko TV, maisha kwanza.